Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Juni 20, 2020, mimi naitwa Ahmed Ally na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani hii leo. Kubwa kabisa tukiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo michezo 8 imepigwa katika viwanja tofauti. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports hii leo wamebuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba katika mchezo wa leo walionekana kujipanga zaidi, huku mkakati wao ukiwa ni kupata alama 3 dhidi ya Mwadui ambao katika mchezo wa kwanza Simba walifungwa mkoani Shinyanga. Iliwachukua dakika 11 tu za kipindi cha kwanza Simba kuandika bao la kwanza kupitia kwa Hassan Dilunga aliyemalizia pasi safi kutoka kwa nahodha John Raphael Bocco. Bao hilo liliamsha ari ya ushindi kwa timu ya Simba ambao waliendelea kulisakama lango la Mwadui kwa mashambulizi mfululizo na kufanikiwa kupata bao la pili ambalo Mwadui walijifunga kufuatia Shomari Kapombe kupiga cross chonganishi. Na bao la tatu la Simba lilihitimishwa na John Bocco. Kwa matokeo hayo, Simba wanasalia katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 75, wakati Mwadui wao wameshuka kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 15 hadi nafasi ya 16. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara umechezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kati ya wenyeji KMC dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo KMC amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. KMC walikuwa kwanza kupata bao kupitia kwa mshambuliaji Charles Ilanfya na bao la pili likifungwa na Emmanuel Mvuyekure, huku bao la kufutia machozi kwa Ruvu likifungwa na Graham Naftari. Kwa matokeo hayo yanaipandisha KMC mpaka nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 36, wakati Ruvu Shooting wao wapo nafasi ya 11 wakiwa na alama zao 40. Mbeya City ikiwa nyumbani kwao Sokoine imekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Alliance FC ya Mwanza. Matokeo ambayo yanazidi kuwaweka katika hali ngumu msimu huu. Kocha msaidizi wa Alliance FC Gilbert Dadi amesema wametumia udhaifu wa Mbeya City wa kucheza kwa mfumo mmoja, jambo ambalo waliligundua na kubadili mbinu, kitu ambacho kimewasaidia kupata alama 3 ugenini.
Toka tumekabidhiwa timu kwa ajili ya jukumu la kuitoa katika nafasi iliyopo, tulifanya struggling na kuandaa vijana kwenye hali ya kutafuta ushindi ili tuweze kujinasua kwenye nafasi tuliyopo. Wao wamejaribu kucheza aina moja ya mchezo. Sasa hilo limeweza kutusaidia sisi kwa sababu toka mwanzo walikuwa na pressure ya kutafuta goli kwa mipira mirefu. Sasa sisi tuliweza kutengeneza safu ya kwanza ya kwenye midfield ya kuweza kuzuia wale wa kuweza kupiga ile mipigo, na pili kuweza kutengeneza ile back four kwa ajili ya kuzuia wasiweze kumkaribia goalkeeper.
Ulikuwa unaona tulikuwa tunataka kucheza mipira mirefu, kitu ambacho siku zote tulikuwa tuki nini. Kwa hiyo ghafla imekuja kuwasumbua wachezaji wangu, kwa sababu ni mchezo ambao alikuwa anataka ucheze ile pair nini power play, kitu ambacho ilikuwa inatupa tabu. Kwa hiyo Alliance wakaja na utulivu, walikuwa wametulia na walikuwa wametuzidi eneo la katikati, wanatengeneza move, wanachukua mpira, wanatengeneza move, wanakwenda kwenye mashambulizi yetu. Mistake imetokea kwenye dakika kama ya 10 au ya 4 ambayo imepelekea kufungwa, kwa sababu wachezaji wangu walimwacha mlinzi mchezaji wa Alliance akiwa katika nafasi ya kutaka kujiandaa kufunga na kufanya pressing kumwarasi yule mtu asiweze kupiga mpira. Ameenda kupiga, amepata goli.
Wagosi wa Kaya Coastal Union wakiwa nyumbani kwao uwanja wa Mkwakwani Tanga imelazimishwa sare suluhu na Mtibwa Sugar katika mchezo wa VPL. Mariam Shedafa anakuja na taarifa zaidi.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma, lakini mpaka timu hizo zinakwenda kupumzika hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini mpaka dakika 90 zinamalizika wenyeji Coastal Union 0 Mtibwa 0. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo tumezungumza na makocha wa pande zote mbili.
Nilishasema awali kwamba hizi mechi zilizobaki ni za kumaliza ligi. Kwa hiyo mnapokutana na timu zinazotaka ubingwa au kukutana na timu ambayo iko katika position sio nzuri, hali kama hii kitu cha kawaida sana. Nilishasema toka awali. Wenzetu Mtibwa wako katika position nzuri, kwa hiyo nilitegemea kama mechi itakuwa ina ugumu, ina uzito ili kupata alama. Na mechi yenyewe mmeiona, na tutegemee kuona mechi ngumu hivi hivi mpaka mwisho wa ligi kumalizika. Lakini yote kwa yote nakubaliana na matokeo, tumetoka sare.
Mpaka kufikia katika mechi ya leo, wenzetu walikuwa wameshafanya vizuri na maana wana pointi za kutosha juu yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi tulichokuwa tunakifanya kuja kupambana na kubiti ule ubora wao, tuangalie jinsi gani na sisi tunaweza kuangalia makosa atakayofanya, labda tutumie kupata pointi. Lakini tumepata pointi moja, sio haba kwa timu bora kama hii.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka Tanga ni mpaka Lindi ambapo Namungo imeendelea kutumia vema uwanja wake wa nyumbani baada ya hii leo kuilaza Kagera Sugar kwa magoli 2-0 katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Kwa siku ya leo unaweza ukasema timu ya Namungo FC imelipiza kisasi kile kipigo walichopigwa kule Kaitaba mkoani Kagera kwa mabao 2-0 ndicho ambacho kimetokea katika uwanja huu wa Majaliwa hapa wilayani Ruangwa. Alikuwa mchezaji Hashim Manyanya kunako dakika ya 14 ndiyo aliyoweza kuwanyanyua mashabiki katika eneo hili la Ruangwa baada ya kuifungia timu yake bao hilo la kwanza. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 77 mchezaji Lelient Lusajo naye akatimisha kaunti ya magoli 2-0 hadi dakika 90 zinakamilika, Namungo FC 2 Kagera Sugar 0.
Niwape pole wachezaji wangu. Kwa kweli mpira ulikuwa mzuri. Mpira ulikuwa mzuri, vijana wangu walicheza vizuri. Lakini nafikiri nafasi hatukuzitumia. Tulipata nafasi hatuweza kutumia na tumekuja kufungwa magoli rahisi. Unaona? Na hicho ndio kitu ambacho kiliweza kututoa mchezoni.
Walikuwa na uwezo wa kutufunga kwao, kumbe na sisi tuna uwezo wa kuwafunga kwetu, na ndio tulihamasisha wachezaji plani tukazipanga. Nafikiri tulipoanza mchezo dakika 15 tu tulionyesha hasia zetu kama tunakwenda kuna matukio tunatafuta. Kile tulikosa Tanga, nilisema hapa hivi ni nyumbani, lazima tukipatia hapa.
Kwa nukta hii unaweza kusema Namungo FC amezidi kuendeleza ubabe katika uwanja wake wa nyumbani na kufikisha alama 54 katika msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Kutoka Lindi ni mpaka Mtwara ambapo mkoani Mtwara Ndanda imebuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara Mara katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. John Kasembe ana undani wa taarifa hii.
Mchezo huo ulionyesha Ndanda Sports Club kuutawala mchezo kwa zaidi ya dakika 65 huku Biashara wakionyesha mashambulizi ya kushtukiza mara kwa mara kuelekea lango la wapinzani wake. Katika dakika 4 za nyongeza, mara baada Abdul Mangalo kutafsiriwa na refali kuwa amemfanyia madhambi Kasimu Mdoe, Ndanda FC ilifanikiwa kutumia fursa hiyo iliyowapa penalti iliyopigwa nyavuni na Abdullah Misi.
Game ilikuwa ngumu, ni isitoshe ilikuwa ni game yetu ya kwanza toka tu ligi isimame kwa ajili ya janga hili la corona. Kama unavyojua wako juu yetu kimatokeo, walikuwa wanacheza vizuri, wana defense, walikuwa wamekuja ku defense, na timu ikija ku defense kuja kupata nafasi inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo vijana wamepambana, tumefanya sabu, ameenda kuleta matokeo ambayo tumeweza kuyapata.
Unaona? Na nikiangalia katika fitness level ya wachezaji wangu imekuwa kama 70%. Imekuwa juu. Na naona ile mimi mwenyewe nimeisema ni 70, lakini vijana wameisukuma mpaka almost 80. Unaona? Tumecheza mpira mzuri. Na ngoja KMC wanakuja tarehe 24 KMC nyumbani. Baada ya KMC najua niko na mechi 6 zinakuja nyumbani.
Kwa mchezo huo, Ndanda FC wameendelea kuongoza kwa bao moja dhidi ya Biashara iliyozua vuta ni kuvute mara baada ya mchezo huo.
Sisi tuna discipline sana hapa. Mkituletea hizo mtakuwa mtoke hapa. Katibu, acha. Acha habari hizo bwana.
Nikiripotia michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Kutoka Mtwara ni hadi makao makuu ya nchi, JKT Tanzania imebuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Singida United katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. George Mbara anakuja na taarifa zaidi.
Dakika 90 za mtanange kati ya maafande wa JKT Tanzania na walimalizeti wa Singida United zimetamatika hapa katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma, kwa maafande wa JKT kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao yakitiwa kimiani na Musa Saidi katika dakika 12 na bao la pili likitiwa kimiani na Hafidhi Musa katika dakika ya 61 ya mchezo. Nimezungumza na walimu wa timu zote mbili, ambapo kwa upande wa timu ya JKT Tanzania Abdallah Mohamed Bares yeye anasema ushindi waliopata leo ni mwendelezo wa maandalizi mazuri wanayoyafanya katika kumalizia ligi kuu soka ya Tanzania bara, huku akiwa na imani kwamba timu yake itasalia katika nafasi 5 za juu wakati ligi hii itakapomalizika.
Lakini kwa kweli kilichotokea mechi iliyopita tumeweza kurekebisha, tutengeneze mechi inayofuata. Kwa hiyo tumetengeneza, tumeweza kupata ushindi na wachezaji wametoka katika hali nzuri tu. Mimi nishukuru tu, bado tuko katika nafasi nzuri na tunaendelea kupambana ili tuzidi kufika katika nafasi nzuri sana.
Kama timu nategemea kama mazoezi yetu tuliyafanya ni siku 3 tu kama timu yote kwa ujumla. Wachezaji walichelewa na unajua tuko na matatizo mengi ya ndani. Ukiangalia kama mchezo wa leo tulicheza na low intensity, intensity yetu haikuwa juu kama watu tulikuja kupambana. Ukiangalia palikuwa somewhere tulikuwa tunacheza kwenye patches, tunacheza vizuri tunapoteza, tunacheza vizuri tunapoteza. Ukiangalia hata wenzetu watufunga goli 2, ukiangalia goli walitufunga ilikuwa ni rebounds na second ball.
Ikumbuke mchezo huu umechezwa bila mashabiki mara baada ya serikali kupiga marufuku mashabiki kuingia katika michezo ya JKT Tanzania inayochezwa hapa katika uwanja wa nyumbani Jamhuri, mara baada ya kukiuka masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na namna ya ukaaji na ushangiliaji katika viwanja vya michezo ili kuchukua tahadhari ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unasababishwa na kirusi cha corona. Kutoka hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, George Mbara, Azam Sports.
Asante George Mbara. Na hali ni mbaya kweli kweli kwa Singida United baada ya kufungwa mchezo leo, michezo 30 pointi 15 wakishika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu. Huu ni Mshikmshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikmshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally. Bado tunaiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, matokeo ya mechi mbalimbali ambazo zimechezwa hii leo. Na sasa tuelekee kule mkoani Kilimanjaro kwenye uwanja wa Ushirika Moshi, ambapo hii leo wenyeji Polisi Tanzania wametoka sare ya 1-1 na timu ya Lipuli FC Vana Paluhengo kutoka mkoani Iringa. Undani wa matokeo haya anayo Enos Masanja.
Mchezo huo ulianza kwa Polisi kupeleka mashambulizi katika lango la Lipuli, lakini nao walijidhatiti kujilinda huku wakishambulia kwa zamu na kufanya kipindi chote cha kwanza kumalizika pasipo kufungana. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi na ndipo Polisi walifanikiwa kutikisa nyavu za Lipuli kunako dakika ya 59 kupitia Baraka Majogoro. Mabadiliko ya wachezaji yaliyofanywa na timu zote mbili katika kipindi cha pili yalinogesha mchezo huo na kuwapa hasira Lipuli ambao walisawazisha kunako dakika ya 72 bao lililowekwa kimiani na Rashid Hassan. Baada ya mchezo huo nilipata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
Niongee tu ni ukweli zaidi, yani leo ni performance yetu haikuwa nzuri, yani tumecheza ovyo na ndio maana tumeitupa hii mechi ya leo.
Mimi nilikuwa nimesha upeleleza nikajua hawa polisi watataka kitu gani, sababu ni mara ya kwanza mimi nawaona. Kwa hiyo ni lazima tuko kwao, watakuja na mbinu ya kusema waanze kushambulia sana. Kwa ni rahisi kuliko kushambulia, ili tu delay kwanza tucheze mpira wakati tunao.
Isipokuwa matatizo tulipata kipindi cha kwanza kilitukatalia mipira yote mingi tuliyopata ilikuwa inapotea.
Kwa mchezo huo wa kugawana pointi, Lipuli sasa wataanza safari yao Jumapili asubuhi kuelekea mkoani Shinyanga kukutana na Mwadui FC, wakati Polisi wao watakuwa kiguna njia kuelekea jijini Mwanza kumenyana na Alliance na kisha Mbao FC zote za jijini humo. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Asante Enos Masanja. Na ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja kuchezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga watakuwa wenyeji wa Azam FC katika mchezo huo ambao umetawaliwa na tambo za hapa na pale kutoka kwa wakuu wa idara ya habari wa timu hizo, ambapo kila mmoja anaamini anaenda kuandika historia mpya kupitia mchezo huo. Na Timzo Kalugira anakuja na taarifa hiyo.
Nakutana na msemaji wa klabu hii Thabiti Zakaria Chumwi, wengi tumezoea kumuita Zaka za Kazi. Zaka, tuambie, mnakutana na Yanga, mtanange huu si wa kitoto, unauonaje? Maana mengi yanasemwa huko mitaani na wengi tunausubiri mtanange huo.
Tunakwenda kuwaonesha kwamba japo wana historia kubwa kutuzidi sisi, wana mafanikio makubwa ambayo kwa asilimia kubwa waliyapata wakati sisi hatupo au wakati sisi bado hatujakuwa imara kama tulivyo sasa. Kwa sasa tuko na usawa na tutakwenda kuwadhihirishia kwamba pia sisi ni wakubwa, japo sisi ni wa kizazi kipya, lakini katika kipindi chetu kama klabu tumepata mafanikio makubwa sana ambayo wao katika miaka yao 10 ya kwanza hata robo yake walikuwa hawajafikia ambayo tunayo sisi. Katika mchezo wetu uliopita wa raundi ya kwanza tuliwafunga 1-0, lakini goli lile ni goli ambalo walijifunga wao wenyewe, sisi hatulihesabu. Tunakwenda kufunga magoli yetu. Tunakwenda kufunga magoli yetu, na hata wakijifunga tena tunafuta safari hii. Wakijifunga tunafuta, tunatafuta magoli yetu. Kwa hiyo wachezaji wetu watafunga magoli yetu na tutashangilia sisi wenyewe. Wakijifunga wao wenyewe washangilie wao, sisi hatushangilii na hatulihesabu. Lakini pia tunawania nafasi ya pili. Yaani wao wanakuja kutufukuza sisi kwenye nafasi ya pili. Sisi tuko kwenye mbio za kuitafuta nafasi ya kwanza. Lakini wao nafasi ya kwanza hawana shida nayo, wao wana shida na sisi wa nafasi ya pili. Sasa tunataka tuwafunge, tuwaache nyuma zaidi, wakati tukiendelea kupiga hesabu za kumkaribia ambaye yuko mbele yetu. Kama tutamkamata, kama naye atakuwa mjanja mjanja, atafanya ujanja ujanja, akaongeza spidi tukashindwa kumkamata, tutajua mwisho wa msimu. Lakini sisi tutashinda kila mechi iliyoko mbele yetu, ikiwemo mechi ya kesho dhidi ya Yanga na mechi zinazokuja, ili tuangalie mwisho wa msimu nini kitatokea. Maana nafasi ya ubingwa bado ipo, na umeshaona hawa wenzetu wameanza kuyumba yumba kidogo, kwa hiyo inawezekana wakateleza moja kwa moja afu tukawakamata.
Ahmed, umeyasikia hayo ya Thabiti Zaka za Kazi, tambo zake. Sasa mi natoka hapa makao makuu ya klabu hii ya Azam FC naelekea kule Jangwani. Wao wanajibu vipi mapigo ya Zaka za Kazi?
Nimwambie Zaka na niwaambie mashabiki wa Azam na wale ambao watakuja kuwasupport Azam, tunajua watakuja kusapotiwa maana Azam hawana mashabiki. Niwaambie kwamba tulijifunga, sasa hivi yale magoli yanahamia kwao. Ile ilikuwa ni bahati mbaya, lakini iliwapa wao pointi 3. Kwa sasa hivi tumejiandaa vizuri, wakae sawa sawa, tutafunga kwenye goli lao kwa sababu tunajua namna gani ya kuwafunga na tunajua udhaifu wa magolikipa wao, tunajua udhaifu wa mabeki wao. Kwa kesho ndo kesho. Yaani sina cha kumwambia Zaka, labda baadaye nitakwenda kumpa pole baada ya mpira kuisha. Unajua sisi ndio tuna magoli 31, ile moja si own goal tumejifunga. Kwa hiyo sisi tunayo mengi.
Okay.
Lakini kwa kuwa tuliwapa tunawaachia 31. Kesho tunaongeza matatu. Kwa hiyo sisi tutakuwa mbele kwa magoli matatu zaidi. Kwa jinsi tulivyojiandaa, hakuna matokeo ambayo anaweza kuyapata Azam kwa kikosi chao walichonacho. Hawana timu Azam, ila wana uwanja mzuri, wana jezi nzuri, wanavaaga na vitu vingine, lakini kwetu mpira tunao.
Hakika mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, hizo ni tambo tu za Zaka pamoja na Bumbuli, lakini dakika 90 ndio muamuzi wa mtanange huo. Nani ataibuka mbabe ama ni nani ataendelea kumtunishia misuli mwenzake kati ya Yanga na timu ya Azam FC? Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Asante Timzo Kalugira. Timu ya Gwambina hii leo imeshindwa kupanda ligi kuu baada ya kutoa sare ya 1-1 na Transcape kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kocha wa timu ya Transcape amesema wachezaji wake hawakuwa makini kwenye mchezo, kitu ambacho kimechangia kukosa ushindi kwenye mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa kocha wa Gwambina, wao Wameridhishwa na matokeo ya sare na kusema kwamba kazi iliyobakia ya kupanda ligi kuu wanakwenda kuimalizia nyumbani kwao Misungwi, Mwanza.
Nimeridhika na hii draw, lakini mimi kwa upande sikuridhika, na kuna baadhi ya kama forward line yangu kipindi cha pili Mbaga alifikia amechoka, wezi anakuwa ni uzembe kuhusu lile goli
Iliyosawazishwa na kwambia.
iliyosawazishwa ni uzembe wa defense, kwa sababu mi principal huwa anawaambia kama golikipa wenu anapigiwa shoot, nyinyi mabeki fateni ile shoot. Kipa unaweza ukamgonga au ukamtoka, we beki okoa. Wamezubaa wale wakafunga goli. Kwa hiyo ni uzembe wa defense yangu, lakini all in all tumshukuru Mungu tu, hata hiyo draw nayo basi tunashukuru kuliko tungepoteza alafu tuko nyumbani.
Ugumu wa mchezo ulitokana na maeneo mawili, kwamba sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3 ili tuweze kuhitimisha safari ambayo tulikuwa tumeianza, lakini na wenzetu nao walikuwa wanahitaji pointi 3 kwa maana ya kujinasua kule waliko. Kwa hiyo obviously ni mchezo mgumu kwa sababu kwanza tumekuja kwao, tulikuwa na hope hiyo kwa sababu ya ubora wa timu yetu, lakini pia na wao tuliamini ni timu ngumu pia kwa sababu ni wazoefu wa ligi daraja la kwanza, na pia naamini walikuwa na strategic kwamba hatuwezi sisi tukapandia kwao. Ni msemo ambao walikuwa wanaendelea nao na matokeo yamedeserve hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi matokeo ya sare nimeyapokea na naamini ulikuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mapumziko na hii tunaichukulia kama ni katika ile hali ya kutengeneza match fitness kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo naamini mchezo ujao mapungufu yaliyojitokeza leo nitaweza kuyarekebisha.
Mcheza gofu Fred Laizer ameibuka na ushindi kwa mikwaju 72 katika mashindano ya mwisho ya ligi kwa kundi la Breakfast yaliyofanyika katika uwanja wa Lugalo jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Zungumza mara baada ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa ulitawaliwa na hali ya hewa ya upepo, Fred Laizer amesema siri kubwa ya ushindi ni kutokata tamaa mchezoni.
Never give up, sababu kipindi cha kwa, I mean, upande wa huku mbele first nine, mwenzangu mmoja akawa amenizidi shot 6, lakini ningeweza kusema I give up, nicheze vibaya, lakini nikaweka kichwa chini, nikaanza vizuri huku na yeah, nimefanya vizuri.
Ninaona ushindani ni mkali sana. Wachezaji wengi naona wanacheza mchezo mzuri sana, naona score ziko nzuri sana. Kwa hiyo naamini wote wanajitahidi sana, kila mmoja aweze kujipatia hiyo zawadi nzuri sana ambayo tumewaandalia kwenye hii ligi ya kota ya pili.
Kwa upande wa wachezaji wanawake, Vicky Elias ameweka wazi kuwa mchuano ulikuwa ni mkali na upepo ulikuwa kikwazo kikubwa kwa wachezaji.
Tumeanza kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Mchezo ni mgumu kwa sababu ya hali ya hewa, upepo ni mkali, lakini tunajitahidi hivyo hivyo. Kuanzia namba 1 mpaka namba 9 kwa handicap yangu nimecheza 6 over. Na wenzangu pia hivyo hivyo wamejaribu jaribu, lakini mchezo ni mgumu. Hatujajua huku mbele itakuwaje.
Taarifa hiyo ya mchezo wa gofu inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo, na nikwambie tu kwamba kwa matokeo, matukio na mipango yote, taarifa mbalimbali unaipata kupitia Instagram account yetu ya Azam Sports 2. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.